Salamu alaikum. Anapozaliwa mwanadamu katika ibadati za kumfanya huyu aliozaliwa, kwanza anatakiwa aadhiniwe. Adhana hii inabidi iingie masikioni mwa mtoto kabla maneno mbalimbali hayajaingia masikioni mule. Iwe maneno ya mwanzo mwanzo kuyasikia huyu mtoto ni adhana. Kwa hiyo hapa tunasoma kwamba adhana kina mama wajifundishe, na mwanamke atakapomwadhinia mtoto baada ya kujifungua hakuna haramu, kwa sababu sio Qur'ani ile, anaweza akaadhinia wala hakuna tatizo lolote wala hakuna haramu yoyote. Sio mtoto kusubiri mpaka asubuhi kashasikia maneno ya manesi, matusi ya manesi, ndio unakuja kumwadhinia. Sawa, sio tatizo, lakini hususian palipowekwa kumwadhinia mtoto ni pale baada tu mtoto huyu kutoka kwenye tumbo la mama yake ndio unamwadhinia, iwe maneno ya mwanzo kuyasikia yawe adhana. Baada ya adhana mtoto huyu atakwenda nyumbani. Kule nyumbani kinachotakiwa kitu cha kwanza kuandaa mazingira ya hakika. Hakika ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume aliwafanyia hakika Hasan na Huseini wajukuu zake, aliwachinjia mbuzi. Mtoto wa kiume mbuzi wawili, mtoto wa kike ni mbuzi mmoja ama kondoo. Kwenye ng'ombe sijapata ushahidi ili jambo kwamba inafaa kwenye ng'ombe au kwenye ngamia, lakini tunajua hii sunna ni mbuzi au kondoo kufanya hakika. Hakika hii atachinjiwa mtoto siku ya 7 au siku ya 14 au siku ya 21. Kama hujapata ya kuweza siku ya 21, siku yoyote utakayotaka. Sio lazima kwamba ni siku ya 40. 40 huu ni uzushi tu, umezua wewe tu kwamba tufanyie 40 yake. Hakuna 40 yake mtoto. Kwa hiyo mtoto huyu atafanyiwa siku yoyote utakapopata kipato, utamfanyia hakika mtoto huyu. Sawa sawa, ni mke mtoto mbuzi mmoja, ni mume mbuzi wawili, haina tatizo. Na ni sunna pia katika hakika tukawa na kitu hulun cha utamu kama vile asali, ili mtoto huyu aweze kuwa mtoto mwema. Na kuchinja pia ni kitu muhimu sana katika jamii yetu, kinga kubwa sana kuchinja. Hata wewe unatakiwa uchinje kwa ajili ya kuweka vizuri mwili wako, kuondoa nuksi, kuondoa balaa, kuondoa maradhi, kuondoa uchawi na vitu mbalimbali. Na ndio maana tunamchinjia mtoto ili Allah amkinge na mabalaa mbalimbali, tunamfanyia suna kumchinjia yule mtoto. Lakini wengi leo wameacha kabisa sunna hii. Wanachojua wao ni mtoto wao kumfanyia birthday. Gharama kubwa itafanyika, makeki yatapikwa, vitu itafanyiwa. Wakafanyia birthday, wakashereheka, wakanya pombe kwa ajili ya mtoto yule, wakavuta bangi kwa ajili ya mtoto yule, kina mama wakacheza ngoma kubwa kwa ajili ya mtoto yule. Badala ya kumfanyia kitu cha ibada akapata kheri mtoto yule na neema, watu wanamfanyia kitu cha kufuranun, wanamfanyia kitu cha shirki, wanamfanyia kitu ambacho kinaleta maasi. Ina maana mtoto yule ikawa sababu ya watu kuasi. Hiki bwana, tunakwenda tofauti kabisa na matako ya jambo hili. Wengine wakasema beseni, wengine sio wakasema kitu gani, wakasema kitu gani, ili mradi ule mtoto kuja kwake ndio imekuwa nakama ya watu kupata dhambi. Wamama wanatembea uchi, wanacheza ngoma, wala huwezi kuangalia wanavyotikisa miili yao, tena hususan kina mama wenye makaidi wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kheri, wale ndio wanakodiwa maalumu wale. Wengine subhanallah, astaghfirullah, wanawakodi mpaka wale jamaa zetu wanaume waliojibadilisha kwa wanawake, wale wanayefanya vitendo vya ushoga, wanaitwa katika hakika kuja kusasambula beseni la mtoto. Jamani, hii ni kufuru sana. Huku ni kuzikataa neema za Mwenyezi Mungu. Tuwe pamoja kuzikubali neema za Allah. Mtoto anafanyiwa hakika, na kinachoumiza zaidi, watoto wa Kiislamu ndo wanatenda matendo haya, vitu ambavyo havipasi kufanya watoto wa Kiislamu.
Wakachinja ng'ombe, wakachinja nini, wakachinja nini, mtoto afanye nini? Kuna birthday yake, wakati wala hajui kwamba ni mchinje mbuzi, hakika ya huyu mtoto hafanye namna hiyo. Ndugu zangu, hiki kitu tujifundishe, hiki kitu tukifanye, hiki kitu tukiweke vizuri, ili Uislamu wetu uende mbele. Uislamu ni kitu kisafi kabisa. Uislamu ni kitu ambacho hakina mushkeli, ukifuata sharti zake, mambo yake, wala hautoharibikiwa kuliko mtu kwenda mazingira ambayo ya hayana msingi wala mazingira ambayo hayakufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.